Kwanza hii dalili ya kifafa inajitokeza ghafla. Inajitokeza ghafla. Mtu anakuwa tunasema alikuwa tu ni mzima, anaendelea na shughuli zake. Ghafla ule umeme unapobadilika kule kichwani, basi sehemu fulani ya mwili inaweza ikaanza kutetemeka ama akapoteza fahamu kabisa. Lakini bahati nzuri huwa mara nyingi haichukui muda mrefu sana, huyu mtu anaweza akarudi kwenye fahamu zake. Tunakadiria mara nyingi inakuwa mtu anapoteza fahamu kati ya dakika 2 mpaka 3 au 4 hivi. Inapoanza kuwa amepoteza fahamu kwa zaidi ya dakika 5, hiyo tunasema ni kifafa ambayo sasa kinaleta hatarishi nyingine.
Asanteni sana Julius na kaka maswali.
Hapo mgonjwa analazimika kukimbizwa hospitali.
Sasa hivi tunaomba burudani
Lakini katika hali ya kawaida ni dakika 2 ama 3 huyu mgonjwa anatakiwa awe ameshapata fahamu.
kazi na dawa, kazi.
Lakini anapopata fahamu hawezi kujielewa ile mara moja hapo. Atakuwa amepoteza kumbukumbu. Atakuwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa kidogo. Pia anaweza akawa anapata dalili za kuumwa kichwa, ila baada ya muda hii dalili zinapungua na yeye anaweza akaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo ni dalili ambazo zinatokea ghafla.
Wagonjwa wote ambao wanapata kifafa wanapata degedege.
Ni kweli. Habari za mchana.
Sema degedege zipo za aina tofauti tofauti.
Huyu dokta aliotoka hapa
Ugonjwa wa wagonjwa wengi wa kifafa,
anatakiwa atumie dawa
unyanyapaa ni mkubwa sana.
kushauriwa na madaktari. Sasa pia dawa itakuwa anapoinywa
Kwa takwimu ambazo tunazo mpaka sasa hivi, zaidi ya 60% ya wagonjwa wa kifafa hawapatiwi tiba sahihi, na wengine wanahudumiwa na waganga wa jadi au wanaenda kwa spiritual healers.
je, ndani dawa Asanteni. Asante sana kwa maswali mazuri.
Hii inachangiwa kikubwa sana na unyanyapaa ambao upo. Wananchi wengi wanaamini kwamba ugonjwa wa kifafa unaambukizwa, na mgonjwa anapopata degedege, aidha
Asante sana Mheshimiwa, jina lako Reginald Steven ameuliza swali zuri sana.
unapogusa povu lile analotoa mdomoni au akiwa ametoa hewa chafu, ukiinusa utapata degedege na wewe utapata huo ugonjwa, au ukimgusa na wewe utapata degedege.
Huu umeme tunaozungumza katika ubongo unazalishwa na gesi au maji?
Kwa hiyo inachangia sana wananchi kushindwa kuwapeleka wagonjwa hospitali waweze kupatiwa tiba, kwa sababu imani ni kwamba ni hao wagonjwa ni kwa sababu za kishirikina, aidha wamelogwa au wamerukiwa pepo.
Na je, umeme huu una megawatts ngapi? Ili shoti ikitokea ni fundi wa umeme. Sasa Bwana Reginald na wananchi wengine mnaotusikiliza,
Hizi ni imani potofu.
mwili wa mwanadamu
Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo unasababishwa na hitilafu zinazotokea katika ubongo, na kwa sababu na hizo hitilafu zinazotokea katika ubongo ndio ambazo zinapelekea mtu anapata degedege.
baadhi ya mawasiliano yake chaji za umeme, na chaji zile za umeme zinafanana kabisa na umeme huu wa kawaida ambao mnaufahamu,
Kwa hiyo hauna uhusiano wowote na imani za kishirikina na wala hauna uhusiano wowote na pepo wabaya au kuna watu wamefanya vitu vibaya kwa wametumiwa pepo.
lakini hauzalishwi na gesi wala hauzalishwi na maji kule kwenye ubongo. Kule katika ubongo kuna kemikali maalum
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili sasa ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kumsaidia mgonjwa ambaye amepata degedege.
ambazo hizo kemikali zinazalisha kiwango kidogo sana cha umeme. Hatuzungumzii megawatt za kuwasha taa,
Kitu cha kwanza kabisa, mgonjwa ambaye amepata degedege, kama hilo degedege limemtokea katika sehemu ambayo inaweza kumsababishia madhara zaidi.
tuzungumzii megawatt za kuwasha redi, tunazungumzia kiasi kidogo cha umeme kinapimwa katika kiwango kinachoitwa milliamps.
Kwa mfano, amepata degedege akaanguka kwenye moto, amepata degedege akaanguka kwenye maji, aidha ni maji ya mtoni, maji ya kwenye bwawa au maji ya kisima.
Sasa kwa wale mafundi umeme watakuwa wanatuelewa, lakini kwa wale ambao sio mafundi kama mie, ni kiwango kidogo sana cha umeme, wala ukishika upate kuruhusu.
Cha kwanza, huyu mgonjwa aondolewe katika hiyo sehemu ya hatari.
Lakini umeme ule ndio chanzo cha mawasiliano kati ya sehemu mbalimbali za ubongo, na ndio chanzo cha mawasiliano kati ya ubongo na sehemu zingine za mwili.
Naomba nisisitize wananchi wasiogope kumgusa mgonjwa ambaye anapata degedege kwa kusema kwamba na wao watapata. Kwa hiyo wamtoe katika sehemu ya hatari, wamtoe kwenye moto, wamtoe katika sehemu ya maji, wamweke sehemu ambayo itakuwa ni salama.
Na kuna nyaya maalum zinatoka katika ubongo, zinapita katika uti wa mgongo, zinafika katika misuli ya mwanadamu.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, watu wengi au wananchi wengi wana imani kwamba mgonjwa anapopata degedege atang'ata ulimi utakatika.
Hizo nyaya tunaziita neva. Sasa ubongo, umeme unazalishwa, unasafirishwa katika hizo nyaya maalum zinazoitwa neva, zinafika katika misuli.
Naomba ni watoe hofu wananchi kwamba mgonjwa wa kifafa hata anapong'ata umeme, anamng'ata ulimi, samahani, ulimi hauwezi kukatika.
Ikipata tatizo kichwani, umeme ukawa mkubwa kuliko ule ambao tunauhitaji, itafanya kama ilivyomfanyia yule bwana wa senene.
Kwa hiyo wasiweke kitu chochote mdomoni, wasiweke kijiko, wasiweke kidole, wasiweke kijiti, wasiweke kitu chochote mdomoni, kwa sababu unapoweka kitu mdomoni kwa mtu ambaye anapata degedege ni hatari zaidi, kwa sababu unaweza ukasababisha njia ya hewa ikaziba, na njia ya hewa ikiziba inaweza ikahatarisha maisha ya mgonjwa.
Unaona, mimi ninapotaka kutembea tu hivi, kuna umeme umeshapita mwingi sana mpaka kuwezesha mimi Sasa ukipita mkubwa zaidi, siujue mguu, bali mguu utakuwa unatetemeka.
Kwa hiyo naomba nisisitize tena, tusiweke kitu chochote mdomoni.
Kwa hicho ndicho kinachotokea katika wagonjwa wa kifafa.
Cha pili, kama amevaa nguo ambazo zinaweza zikawa zimembana, aidha amevaa shati limebana, amevaa tai, amevaa suruali ya kubana, amevaa socks wa kubana, hivyo vilegezwe, nguo zake zilegezwe ili aweze kupumua vizuri.
Bahati mbaya sana watu waliokuwa wakiishi kwenye karne za zamani wakawa wanasema hilo lililotokea hilo ni pepo mbaya, ni shetani. Wataalamu wa karne ya 21 wakagundua kwamba hakuna pepo mbaya wala hakuna shetani, na kwa kiasi kikubwa sisi huu umeme tunaupima.
Kingine, ageuziwe upande wa kushoto. Kwa hiyo unamgeuza, anakuwa amelalia upande, lakini amelala upande wake wa kushoto.
Sijui tunaelewana vizuri.
Alafu unakaa naye mpaka ambapo hiyo degedege litakuwa limemwacha.
Sisi tunaupima kwa vifaa maalum, tunakuwekea vifaa kichwani, tunaupima huu umeme.
Kama itakuwa imechukua sekunde 2, sekunde 5 au dakika 5, unamwacha.
Ukizidi tunasema huu umeme umezidi, tunapatia mtu dawa turekebishe.
Akishakuwa anapumua vizuri, unaweza sasa ukamchukua ukampeleka hospitalini.
Kwa hiyo msihofu.
Subscribe MCL Digital.